Tumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single.
Mangar,
Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, movie za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza.
naomba unisikilize kwa makini.
Ukinikosea nakimbiliaga.
Ninakuheshimu sana na napenda uelewe kitu kimoja kabla mambo hayajawa magumu zaidi.
Sema chochote Zoya. I'm here.
Najua umeweka hisia zako wazi kwangu, lakini kuna mtu mwingine kwenye maisha yangu.
What do you mean?
Namaanisha ni mtu ambaye naishi naye kwa muda sasa tangia nifike huku, na sikutaka kuumiza hisia zako, lakini nahisi ni haki nikwambie ukweli.
Kwa hiyo huu ndo mwisho wa safari yangu.
Sijasema hivyo, nasema tu ninahitaji muda wa kufikiria. Mangar, wewe ni mtu mzuri na siwezi kupuuza jinsi unavyonifanya nijihisi, lakini pia sitaki kufanya maamuzi ya haraka ambayo yataniathiri baadaye.
Kwa hiyo una maana gani Zoya? Mimi nimekuwa ni mtu wa kusubiri au wa kusahaulika?
Ninachosema ni kwamba nahitaji kuelewa moyo wangu kwanza, na siwezi kuahidi kitu ambacho sijajihakikishia.
Ninajua mapenzi si kitu cha kulazimishana, lakini Zoya, nitakwambia kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa mtu wa pembeni.
Ninaelewa na nitakupa jibu pindi nitakapojua ukweli wa moyo wangu.
Okay, nitakusubiri, but I'm not forever.
Oh, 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 ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, movie za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza.
Samahani.
Bila samahani.
Sijui umenikumbuka.
Bado sijakujua.
Okay. Tulionana kwa kina Beri majuzi kati hivi. Nilikusimamisha nikakuelezea kuhusu bosi wangu kwa nakuhitaji. Nadhani itakuwa umenikumbuka.
Oh, nimekukumbuka.
Okay, sawa. Na vipi, kumbe Aisha ni dadako?
Ndiyo. Kwa nini?
Oh, Kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Katika maisha kila mtu ana njia anayoichagua, lakini si kila njia huongoza kwenye mwangaza. Mangara anajitahidi sana kunishawishi ili niwe kama yeye, lakini moyo wangu bado haunipi nguvu juu ya hilo. Na mke wangu kila kitu ameshachukua, nimebaki na godoro tu. Nitafanyaje? Mariam na yeye, hebu tuachane naye, ila kuna huu mpango wa Aisha, hebu ngoja niushughulikie kwanza. Mi nadhani kila kitu kitakaa sawa kupitia yeye.
The Ghost Hand.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, si tuliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani.
Za asubuhi dada, umeamkaje? Nimeamka salama. Vipi wewe?
Nimeamka salama.
Aisha yuko wapi?
Uache kulala sana na wewe. Upo kwa baba hapa. Ameenda kisimani. Vipi kwani?
Hamna, maana nimeamka sijamkuta, nikajua nikifika hapa nitamkuta.
Hapana, ameenda kisimani.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka nikuulize, lakini naomba usinifiche.
Kwani nimewahi kukuficha lipi? Hebu niambie, nikiwa nakifahamu basi nitakwambia.
Hivi kuna siri gani ambayo siifahamu kati ya Nilu na dada?
Oh, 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 oh. Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi.
Vipi mlalavi, umeamkaje?
Kwa ulalavi gani? Jana tu nimechelewa kulala kwa sababu ya kusoma kile kitabu, na sio kama ufahamu.
Sawa basi, wewe jiandae ukafate vitafunio dukani na mimi naandaa chai jikoni.
Sawa.
Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba nalite. Kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu,
Sasa baadaye tutaongelea kuhusu hili swala, sawa?
moyo umeupa maumivu. Mimi sio ex mwenye machafu maneno, ukinitusi nafanya kama somo. Sitaki mimye, siwezi mimye.
Oh, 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 oh. Ulele, haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, Haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi. Haina haja.
Wewe tena nyumbani kwangu? Hivi umefata nini nyumbani kwangu, hali ya kuwa vitu vyako vyote tayari nimeshavileta kwenu pamoja na talaka yako?
Uniache peke hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, movie za serikali sizelewi na mwelewa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza.
Alma,
Ukinikosea
naomba nisikilize. Sijui ni kosa gani nililofanya mpaka ukaamua kuchukua uamuzi kama huu. Tafadhali naomba unihurumie, usiniache.
Muna, muda wa kusikilizana tayari umeshapita, na maneno ambayo unaniambia hayawezi kufuta maumivu ambayo nipo nayo.
Naomba unipe nafasi nyingine, nakuomba kwa moyo wangu wote.
Msamaha hawezi kubadilisha ambayo ametokea. Muna, naingia ndani. Nikitoka tafadhali naomba nisikukute.
Alman.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma.
Hili ya kwako Sunji Kila, wanangu miadarati tuacheni, we matiki we wanangu miadarati so mizuri, tuache bwana, tuache wanangu, tukitumia mwisho ni hasari, hasari kubwa sana. Wanangu miadarati so mizuri, tutafanya mmomonyoko kwenye nchi yetu. Serikali inakataza, we kwa nini unatumia? Weka baria, weka pindi ukibainika utakuja angamia. Salimie mzee wa waxi.
Bwana mkubwa, nimekufuata wewe. Kwa hiyo umechukua maamuzi ya kumpigia simu mdogo wangu, halafu ukachukua maamuzi mengine ya kuachana naye, si ndo manake? Naongea na wewe. Kwa hiyo kama umechukua maamuzi ya kuachana naye, je, na ile mimba, hali ya kuwa ni mimba ni ya kwako wewe, kwa hiyo ule mzigo unamwachia nani eh?
Brother, mimi sijafanya hicho kitu. Simu yangu mimi haina chaji tangu jana hiyo. Sijafanya kitu chochote na alafu nimeongea naye vipi mimi?
Ah, kwa hiyo unanidanganya sio eh? Yaani mimi unanifanya mimi sina akili wakati ninachokiona kwa macho ndio kinaletea taswira sahihi kabisa. Eti naongea na wewe Mazafanta. Sikia, kipigo kitaendelea. You never know, chicha kwa jirani, halafu kileta ungesi wako sasa kutokutoa mashirikiano kwa mdogo wangu, nitakuja nitakuficha ba.
Zoya, karibu kipenzi.
Asante. Nimerudi tena kwako. Hivyo tafadhali naomba uniambie, usinifichi. Maana kila nikitaka kujua ukweli basi ni lazima kitu kitokee.
Ah? Kipi ambacho nataka kukijua ambacho mimi sikijui?
Chuga, unakijua? Ni swala tuliloongea juzi.
Ah, shombe shombe. Vipi kuhusu nilivyokuambia mimi? Je, utazingatia? Utazingatia? Manake mkono mkavu lambwi.
We niambie kwanza, halafu kila kitu kitafuata.
Zoya, wewe ulikuwa ni kivuli tu, bali Aisha ndio alikuwa mwangaza wa moyo wa Nilo. Kipi ambacho sichokielewa hapo?
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ah, ananionea, yani muda wote nafikiria.
Unamaanisha nini Chuga?
Zoya, haukuwa chochote zaidi ya siri ya giza. Wakati Aisha ndo hadithi inayoandikwa mchana kweupe.
Basi na iwe hivi. Lakini kumbuka, kila mwangaza una kivuli chake na kila siri huwa na siku yake ya kufichuka.
Na wakati huo ukifika, Zoya, jiulize utakuwa mshindi au mshindani wa maumivu.
Chuga, mshindi wa kweli sio yule anayeshinda mapema, bali ni yule anayesimama mwisho akiwa na ukweli mkononi. Na niliyajua haya. Ni kwa nini Daisha anaruhusu niwe na Nilo? Ni kwa nini aliruhusu?
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Vipi kaka, nina majanga.
Majanga gani?
Unajua mimi nilikuwa na mahusiano na Jali. Sasa katika mahusiano yetu kwenye kujiachia hivi namna gani, vipi mimi mzee nikapachika. Sasa kwenye kupachika, Jali akaamua kuhamishwa hapa, akapelekwa kijijini huko kwa bibi yake kwenda kufanya mazingira ya mimba. Sasa namna gani, vipi kile kikaka chake kile ambacho kinaitwa sijui Sunji sijui nani, kwa hiyo ananiwekea mikwala mimi kila siku, na alafu anataka mimi nitoe pesa ya huduma. Licha ya pesa ya huduma, kila siku ananipiga, ananidini mwisho leo yani amenipiga.
Kwa hiyo ni mpuuzi gani ambaye anathubutu kunyanyua mkono wake na kukupiga wewe?
Sunji yule anaishi mtaa kati hapo, anajifanya mbabe, anajifanya mbavu, kaka yake Jali.
Nilo, dawa yake ipo jikoni na atainywa ingali ya moto. Kwa hiyo unataka tumfanyaje wewe Sunji?
Yani hata kama pana uwezekano wa kumpiga, yani aondoke hasa duniani, mimi nipo tayari.
Sawa.
Kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.